Gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. E bwana, tupo na Baba Levo fundi manyumba, B Levo mtaalam. Baba Levo bana, yeye anavyojitaga ni Blue Chawa na ni mchawa Diamond pia anamsifia kila kitu. Tuweza kuona jana alikuwa anafanywa interview akasema kwamba Harmonize zile tour zake ambazo alitangaza ni za uongo, kwa sababu alisema atakuwa na tour yake itaanza mwezi wa 8, lakini asi mwezi wa 8 hajaenda kufanya tour yoyote. Lakini Baba Levo nikamwambia kwamba Baba Levo, kumbuka mwezi wa 8 hujaisha, leo ndo kwanza tarehe 16, kwa bado kama siku 14 mwezi uishe. Kwa hiyo huenda akaenda tarehe 28, 25, 30, yote itakuwa ni mwezi wa 8. Sasa yeye kwenye swala lile anaamini Harmonize ni muongo kwa sababu asha kutangaza Diamond alitangazaga kipindi fulani Diamond show Ethiopia, Addis Ababa, Baizoya alienda na Harmonize pia akawa ametangaza atakuwa na show Ethiopia, lakini haikufanyika, hakwenda. Kwa watu wanaamini kwamba Harmonize anakuwa na ahadi nyingi afu hazitimizi. Inakuwa sio yeye by the way. Huwaga ni labda ametoa kwamba kutakuwa kuna show fulani hivi na hivi na hivyo, ameshaelewana kila kitu, lakini mwisho wa siku labda yule mwandaji wa show anakuja na cancel, na ila sio Harmonize, kwa sababu hizo tour sio za kwamba ni yeye mwenyewe anakuwa ameamua kufanya yeye mwenyewe, one man, one man, one mic, one man, anazunguka peke yake. Hapana, anakuwa labda amebukiwa, amechukuliwa na mtu fulani kwamba utakuja kufanya show, lakini huenda wale washikaji ndio wanaamua kucancel, ndio inatokea vitu kama vile. Baba Levo amekuja kumwataki msanii Harmonize kuhusiana na ile kofia alovaa. Yeye ameita ni boxer na amemwambia kwamba unakoelekea unaenda kuwa chizi wewe Harmonize. Sasa akasema jamani, mbona wanafikia huku? Kwa sababu huwezi jua kesho Baba Levo utakuwa wapi. Unaweza kumwongea Harmonize hivi alafu kesho akaja kuwa bosi wako na isha kumtukana. Unajua zile sema tu ni kwamba watu waga tunajisahau. Ni sawa na Diva, anakuwa anamwambia Diva, ulikuwa unamtukana Diamond, ulikuwa unamtukana unamwambia kwamba hana nini, mara hana haja hata kuongea na wewe, asome kwanza. Leo hii ndo kwa ajili uliokuwa unamuita kwamba ukosefu wa elimu, hauna elimu yoyote, ndio maana unajikuta unafanya vitu ambavyo havieleweki. Leo hii ndo ameshakuwa bosi wako. Kwa hiyo kweni na akiba maneno. Kina Baba Levo, kweni na akiba maneno, kwa sababu leo unamuongea Harmonize hivi, kesho anakuja kuwa bosi wako. Alafu clip zile ambazo kuna nasema kwamba au caption ambazo kuna ziandika zinaanza kusambaa mtandaoni, inakuwa sio poa. Yeye amekuja kumposti Diamond Platnumz Baba Levo, anakuja kusema kwamba ameposti ile picha by the way ile ya maski, akaja kusema kwamba hii ndo inaitwa maski na sio ile soksi ya Njomba Nchumali. Akacheka sana kwamba hii ndo inaitwa maski na sio ile soksi ya Njomba Nchumali, afu akacheka akasema kwamba mtu anayevaa soksi kichwani ujue anaelekea kuwa chizi. Mtu anayevaa soksi kichwani ujue anaelekea kuwa chizi. Leo atavaa soksi, kesho atavaa boxer, baadaye atavaa chupi kabisa kichwani, na hapo atakuwa amekamilisha uchizi kwa 100%. Sifa tatu za Diamond Platnumz ni anaendelea kumsifia kwa hapa haya yote madongo yanaenda kwa Harmonize kwamba mtu anayevaa socks kichwani kwa sababu anaamini kwamba ile maski ya Harmonize ni socks na sio maski kama ya Diamond Platnumz. Ndio maana anasema kwamba hii ndio inaitwa maski ya Diamond Platnumz na sio ile socks ya Njomba Nchumali. Akasema kwamba mtu anayevaa socks kichwani ujue anaelekea kuwa chizi. Leo atavaa socks, kesho atavaa boxer, baadaye atavaa chupi kichwani, na hapo atakuwa amekamilisha uchizi 100%. Afu akacheka akisema kwamba sifa tatu za Diamond: moja, akili nyingi; mbili, kipaji; tatu, hela nyingi. Akasema, akaweka pale blue chawa, blue chawa, mimi ndiye blue chawa. Huyo ni Baba Levo kwenda kwa Harmonize. Watu wanakuambia Baba Levo kuwa na akiba ya maneno. Baba Levo kuwa na akiba ya maneno. Kesho usije ukaenda tena kumlilia Harmonize, nataka hata show blaza, niko vibaya, kwa sababu maisha yanabadilika sana. Maisha huwezi kuyatabiri. Yaani huwezi kujua kesho utakuwa wapi. Yaani maisha ni vitu ambavyo kikweli ni siri kuvijua na yani kuviweza, yani kujua kwanza kipi ni kipi kwenye maisha inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo ni bora ukabaki tu kutulia na usio mwongeaji sana. Wewe kaja kwambia kwamba kama unamkubali Konde Boy tafadhali like, nahitaji hapa like 100. Naona alipata zaidi ya like 100, alipata like 108. Unasema kwamba huyu amejisahau kama na yeye ni msanii, sasa amekuwa chawa wa kushobokea wanaume wenzake. Sisi kama wanawake tuna Mnatuaibisha, ndio maana nchi inaongozwa na mwanamke because wanaume wameacha kujiamini, kufanya kazi kwa bidii, but wameamua kuwa chini ya wanaume wenzao ili wapate chakula. Kusema kweli, mwanaume waliobakia shujaa ni Diamond peke yake na Harmonize, wanaojipambania maisha yao wenyewe. Shame on you wanaume ambao mnajifanya ni machawa, mara chawa Harmonize, mara chawa Diamond Platnumz, nyie wote ni wanawake. Huyu anaitwa Jetruda, ni mdada lakini kawachamba sana, anasema kwamba nyie wanaume siku hizi mmeisha, kwa sababu mwanaume gani unakuwa unamsifia mwanaume mwenzako? Alafu Baba Levo wewe ni msanii by the way, kwa nini umsifie msanii mwenzako alafu unamsifia yani kama vile ndo kiherehere, yani unajua zile kama anavyojitaga yeye mwenyewe. Unasema kwamba jamani, unasema kwamba wi mambo ni moto sana kwa kweli. Baba Levo, wewe sikuwezi, ni kiboko ya viboko, kwamba Baba Levo ni kiboko ya viboko, sikuwezi. Huyu anasema kwamba wanaume acheni hizo tabia. Anasema kwamba Chawa Pro Max kwenye ubora wako. Anasema kwamba Simba. Anasema kwamba huyu ni fundi magugu wa Kigoma Ujiji. Anasema kwamba Baba Levo na kera mpaka basi. Anasema kwamba makasiriko ya nini kote huko. Anasema kama uko single ni follow. Anasema kwamba naona sasa hivi Baba Levo umeishiwa kazi kabisa, umeamua tu kuwa shabiki wa Diamond Platnumz na sio msanii tena, hatukutambui. Anasema Diamond ni jitu lenye miraba saba. Jueni kutofautisha mtu aliyevaa socks kichwani na aliyevaa maski. Hii ndio maski, sio soksi. Akasema kwamba wewe ulisikia wapi jitu ni Wizkid anayesifiwa na Justin Bieber. Wasema Kaiga Konde Boy anasema kwamba muona Boshe ni hivyo viboko anavina kitu kwenye I say. Wanasema kwamba Baba Levo jamani, wanasema kwamba Teacher Konde endelea kuwafundisha watu wanakuonea wivu, lakini wewe ni mkubwa zaidi yao. Wanasema kwamba Blue Chawa tunakuona kwenye ubora wako. Wanasema kwamba jamani jamani, miraba saba gani tena, au tembo kuitwa mbavu imekuwa tatizo, na Chibu naye anataka aonekane ni mbavu. Acheni hizo nyie, msijifananishe na Harmonize. Wanasema kwamba Baba Levo mtaalamu fundi manyumba. Haya bana, endelea. Wanasema kwamba Teacher Konde endelea kuwafundisha wanafunzi wako wanataka kutoka darasani. Wanasema kwamba jitu la mtumba mbele ya duka. Wanasema kwamba wakati wake hatari sana. Baba Levo naye ana kazi kusifia mtu alafu natukana alafu naendelea. Lakini ndio hivyo, ndio sehemu ya maisha, kwa sababu inaenda wanakuambia kama ndio wanapata chochote kupitia kuongea kwake. Wewe una maoni gani? Weka comment yako, sisi tutapita nao, lakini kwa taarifa nyingi zaidi tukutane baadaye endapo Mola akijalia. Lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel yetu Tugeza Online, basi fanya kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunazo kila siku. Tukutane baadaye endapo Jah akibless. Thank